Kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii na kulia na kuzini, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nili mtupu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe lahani wako wewe, lahani wako wewe, maji hayo na damu yaliyotoka huku, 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 unisafi na dhambi, unifanya mshindi, unifanya mshindi. La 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 la. Sina cha mkononi, na ajabu msalabani. Tuli mugati mwa Yesu, tukinoma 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 tukinoma. Waseme Tutashinda kupitia redio hii tukufu ya Times ya City FM ya jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, Jumamosi ya mwisho ya mwezi huu, ikiwa leo ni siku samani, ikiwa leo ni wiki ya mwisho ya mwezi huu wa tano, wa nne samani. Nikusalimu katika jina la Yesu. Tuko mwishoni mwa mwezi huu wa nne, tunaelekea mwezi wa tano. Nikutakie mchana mwema na wa baraka. Leo ni siku ya Jumaa, Alhamisi. Nikutakie wakati mwema sana na wa baraka nyingi. Lakini ningependa kutumia muda huu kuzungumzia kitabu cha Torati, Torati mlango wa 28, ambapo Mungu anamwambia Musa awaambie Israeli mifumo atakayoitumia yeye Mungu, mifumo ambayo Mungu ameiweka ili kuwafikishia watu wake baraka. Naomba nisikilize kwa makini kabisa kabisa. Torati 28 na karibia yote Mungu anazungumzia mifumo atakayoitumia background kuwabariki watu wake. Kwa hiyo nisikilize kwa makini kwa faida yako mwenyewe. Hii itajibu ile dhana potofu ambayo kutokana na mashindano kati ya mhubiri na mhubiri, dhehebu na dhehebu, sababu kuna dhehebu ambayo ningependa watu wake wahame wahamie dhehebu lingine. Madhehebu yote yangetamani watu wake wabaki kuwa watu wake, waende kusali kwenye dhehebu hilo. Viongozi wote wa dini zote wanaumia kuona waumini wanahamia dini nyingine, na hiyo haijaanza leo. Ndio maana kuna madhehebu ya Kikristo mengi. Kila dhehebu lilitokana na dhehebu lingine. Katoliki ilitokana na dini ya Uyahudi, wakajimega wao wakajiita Katoliki. Lakini Ukristo huu Mungu aliuacha mikononi mwa Wayahudi, wakauchukua Katoliki, wakaita Katoliki RC. Baadaye na Waluteri nao wakajimega toka Katoliki. Katoliki akafanya juu chini sana, kataa Martin Luther kuwa kiongozi wa dini inayojitegemea inayotokana na Wajerumani. Basi kwa hiyo hakuna kanisa duniani ambalo linapenda watu wake watoke. Sasa kwa sababu ulimwengu sasa umestaarabika, kwa hilo wanalikataa, tunalikataa, niseme kisiasa sana, kwa lugha rahisi. Hatukatai moja kwa moja. Tutakataa kubambikiana kesi, sijui imani potofu, sijui dini zinazozukazuka tu. Utazani kuna dini ambayo ilishuka toka mbinguni. Hakuna dini ambayo Mungu amekuintroduce yeye Mungu Kwamba hii ndio dini yangu. Hakuna. Hakuna. Dini zote watu ndio wanaziintroduce kwamba dini hizi ni za Mungu. Lakini Mungu mwenyewe hajawahi kutoka mbinguni huko akaja duniani, hii ndio dini yangu, hii ndio zebu langu. Hakuna. Wakati moja katokea hoja kubwa, mzee Upako anasema Yesu hakuwa Mkristo. Watu wakashangaa, wengine wakakubali, wengine wakachukua kama dongo la kutupia wenzao. Kwa hiyo sasa hivi wana madhehebu yanapingana kwa sababu ya ustaarabu. Kuna sheria za nchi, kuna sheria za Umoja wa Mataifa. Sababu hata wakati Martin Luther anajimega toka Ukatoliki, aliitwa na Papa Vatican atoe maelezo. Atoe maelezo. Ilikuwa kesi kubwa. Bahati alitetewa na serikali yake ya Ujerumani. Sababu Wajerumani walikuwa wameamua kujitenga na Waitaliano na Vatican kiuchumi, kisiasa na hata kiroho. Kwa kuhusu mambo ya dini wakamtumia Martin Luther kujitoa. Hawataki nguvu ya Ukatoliki ndani ya Ujerumani. Kwa hiyo wakampromote serikali kabisa Ujerumani ikampromote Martin Luther. Ni kama leo ni serikali ya Tanzania impromote sijui Askofu Kakobe au Mwingira, au impromote sijui Masinga wa Dodoma, au impromote askofu yule wa Iringa yule namuita rafiki yangu anaitwa nani yule Boaz, au impromote Bishop Mbwambo wa Kigamboni. Kwa hiyo itakuwa dini kubwa maana inasapotiwa na serikali. Na hata kati Martin Luther anatafsiri Biblia kutoka Kilatini kwenda Kijerumani, alitishiwa amani, usalama wake ulikuwa matatani. Serikali ya Ujerumani ikatuma majeshi kumlinda. Kuna ngome maalum alipewa Martin Luther ya kumlinda ili atafsiri Biblia toka Kilatini ije Kijerumani. Ndio maana Lutheran ilipata nguvu sana Ulaya na kote duniani kwa sababu ya nguvu ya serikali ya Ujerumani. Martin Luther. Martin Luther tunamuita ni Paulo wa pili. Ni miongoni ambao watu ambao Mungu aliwatumia duniani kuondoa giza na upofu wa kiroho kwa kiasi kikubwa. Martin Luther, John Hus, watu wengi kina Charles Finney, Mungu amewatumia sana kuondoa giza duniani, giza la kiroho. Ndio. Kwa hiyo dunia sasa imestaarabika, huwezi kushambulia dini ya mtu waziwazi. Maana kuna kitu kinaitwa uhuru wa kuabudu. Na bila neno hilo la uhuru wa kuabudu, dunia ingekuwa uwanja wa vurugu sana katika mambo ya dini. Kwa sababu mioyo ya watu ilikuwa inawaka kuamini kile ambacho wao wanataka kuamini, na viongozi wa madhehebu mengine hawataki. Kwa hiyo ilikuwa vurugu, dunia ikakaa ikachekecha dunia, sio Tanzania. Tanzania ni sehemu ya dunia. Tamko la uhuru wa kuabudu ni la dunia, la Umoja wa Mataifa. Sheria za Umoja wa Mataifa zinatoa uhuru wa kuabudu bila kuathiri uhuru wa mtu mwingine wa kuabudu. Isingekuwa hivyo, ingekuwa vurugu. Vurugu, pata chika. Askofu huyu kamzingizia huyu, dini hii imepiga dini hii. Mambo mengi. Sasa hivi wanatumia siasa kwa maana ya kuchafuana wakiwa kwenye mimbari, ya kuwatishia waumini wao, msiende kule, wale ni imani potofu. Msiende kule, wale ni manabii wa uongo. Msiende kule, wale ni washaji. Msiende kule, wale wanatafuta hela na wale ni wapigaji. Utafikia kuna kanisa ambalo hamtoagi sadaka. Msiende kule, wale wana Unaona? Hiyo ni siasa tu, kutaka waumini wasihame. Lakini mimi nawaambia wahubiri wenzangu, kutaka watu wasihame, watoto wasiende kule kwa jirani, pika vizuri. Kuna watoto wanakwenda kule kwa jirani, jiulize mapishi yako yakoje. Ukipika vizuri, ukitenda kile ambacho watu wamekifuata kanisani, watakaa. Lakini kama watu wakifuata habari za Yesu, unaanza majungu. Habari za Yesu unaanza kumsifia mke wako. Habari za Yesu unaanza kusifia sijui Hivi nini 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 nini. Kesho ibada wewe unalala saa 8, saa ngapi? Huna muda wa kuomba, huna muda wa kutafakari neno la Mungu, huna muda wa kusema na Roho Mtakatifu. Afu unawapelekea watu matonga mwitu, watahama tu. Wahubiri wengi sasa wanahubiri kimazoea, wachungaji wengi, maaskofu wengi kimazoea. Watu hawaoni yale mafuta, hawasikii test ya Roho Mtakatifu ndani ya maneno yao. Tahama tu. Wape watu chakula ambacho tulikubaliana tutakuta. Umetangaza hapa kuna pilau nyama, tunakuja tunakuta kuna mchicha maharage. Baba mchungaji, baba askofu. Unatuwekea matango mwitu haya. Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa watu wengi wanaweza kusema mifumo ile ambayo Mungu ameitumia kubariki watu wake ndio ningetaka niizungumzie sasa. Kwa sababu hii nimesema habari ya makanisa, ujue Ukristo huu wote. Mimi ni mhubiri wa siku nyingi, nakaribia miaka 40. Nimeingia kwenye mambo haya nikiwa kijana mdogo, miaka 20. Kana miaka 16. Nimeingia haya kwa mambo haya nikiwa na miaka 16. Mdogo kabisa. Na bahati tu iliyonitetea ni historia yangu. Mchungaji Mboya wa Pentecostal Holiness ndio alinitetea akasema hii nyumba, familia hii, Mungu aliichagua tangu tunajenga kanisa la Pentecost hapa. Lakini wale kina Msigwa wale walisema huyu bado mdogo. Kule kwetu Mbeya Mtukuyu ndo kabisa akasema huyu hawezi kuhubiri. Watu wawili, Mzee Mboya na Mzee Amulike Mwakiteka. Mboya wa Pentecostal Holiness, Mwakiteka wa kanisa la Assemblies of God. Sasa EAGT, kwa tulikuwa Assemblies of God. Ndio alitambua wito wangu na kunipa kuanza kuhubiri nikiwa bado. Maana nimeingia kuhubiri Ileje Itumba mwaka 87 nikiwa na miaka 19. Bado kabisa. Ndio nakutana na kina Mwalende, kina Imani Mwakyoma 87. Nimehamia kwa Mbeya toka Iringa. Moyo wangu unawaka kumtumikia Mgalilaya. Moyo wangu unawaka kumtumikia Mnazareti. Ndio. Ndio, kwa sababu mimi naitwa Anton Thomas Mwantembe Mwasanduwe. Natoka ndani ya familia ya Kikristo kabisa, Ukristo wa Kiluteri. Yule missionary maarufu wa Diocese ya Konde anaitwa Mwakapalila. Mwakapalila na mke wake Mabulenge. Wamejenga kwenye ardhi ya baba zetu pale Mwakaleli hapo. Kuna kanisa limejengwa mwaka 1900, 1880. Limejengwa pale kwenye ardhi ya babu yangu Masanduwe, Thomas Masanduwe. Alikuwa ndio waimba kwaya wa miaka hiyo. Babu yangu Thomas Masanduwe. Ndio, amezikwa kanisa Moravian pale. Ukifika pale Mbeya wanasema Isanga, kanisa Moravian, yale makanisa ya zamani. Maana babu yangu Thomas Masanduwe amekufa mwaka 63, 62, siku nyingi. Amezikwa hapo. Tunaona kaburi imeandikwa Thomas Masanduwe katika jina la Yesu. Sasa Ukristo huu wote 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 ni Ukristo tu. Tofauti ya Ukristo ni mapishi tu. Nimesema juzi, unga ni unga tu, mahindi ni mahindi tu. Unaweza kuyatumia mahindi akawa popcorn. Tofauti ya mahindi ni mapishi. Popcorn ikawa crisps, ikawa nani ile uji, ikawa ugali, ikawa nini, lakini ni unga ule ule. Alikadhalika Ukristo ni Ukristo tu. Mahindi unaweza kuchoma, unaweza kuyachemsha. Sasa wengine pengine Wakatoliki wamechoma mahindi, Mluteri kachemsha, Mpentekoste amekaanga, Msabato ameyakoboa imekuwa unga. Ndio, Mwangalikani amepikia uji. Na uji wenyewe kuna uji wa chumvi, kuna uji mwingine ameweka na zile za Unguja zile pilipili manga. Lakini Ukristo ni Ukristo tu. Mengine yote ni siasa tu. Mtu akwambia Ukristo ule hapana, ule hapana, ni siasa tu.
Na hasa Ukristo ambao umesajiliwa na serikali, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa vya kijamii, ofisi ya msajili wa vyama hivi vya kijamii, makanisa na NGOs mbalimbali, amesajili, wana certificate yao, wanaabudu chini ya sheria za nchi, hawavunji sheria. Alafu mwingine akasema wale hiyo ni siasa tu, sio injili. Ni ile nimesema hakuna mtu ambaye anapenda watu wake wahame. Hata mimi sipendi. Sipendi watu wangu wahame. Sipendi kabisa. Na kwa kuna uhuru wa kuabudu, basi unaacha na mtu asali wapi ni maamuzi yake. Basi unasema jina la Bwana libarikiwe. Injili iendelee. Ndio. Kwa hiyo mifumo ambayo Mungu anaweza kuitumia kubariki watu wake, kwa sababu makanisa yote ya Kikristo yote pamoja na la kwako, hakuna kanisa linaamini katika umaskini. Hakuna. Makanisa yote yanaamini katika utajiri. Na ndio maana kauli ya mwisho ya mchungaji, askofu yote, padri, mtume, nabii, nani, kauli yake ya mwisho kwa wanaowaongoza kiroho ni Mungu aende akubariki. Kauli hiyo pekee yake, maana baba askofu anakemea roho ya umaskini. Hakuna Ukristo wote unaamini katika magonjwa ambao unataka watu wake waugue wawe wagonjwa, hamna. Wakristo wote wanaamini katika afya timamu ya mtu. Ndio maana wanajenga mahospitali, wanajenga mahospitali. Wala hakuna kanisa linaamini katika ujinga. Ndio maana makanisa yanajenga shule, wanaamini katika elimu, kwamba katika elimu kuna tija. Katika afya timamu ya watu unaowaongoza kiroho tija ipo. Kwa hiyo ndio maana makanisa yote duniani yaliyo mengi, 90%, ibada inafunguliwa Mungu akubariki, au inafungwa na neno Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na tunakwenda mbali zaidi, tunakoti maneno ya Musa aliyomwambia Haruni, na ufunga ibada, wekeni fahari ya jina langu juu ya Israeli. Wekeni neno fahari ya jina langu juu ya Israeli kwa kutamka maneno yafuatayo: Mungu akuangazie nuru za uso wake, ufanikiwe uingiapo na utokapo. Ndio Wayahudi wa Israeli wanatoka katika hema la makutano tayari kwa ukiri, Harun ameweka fahari juu ya Israeli. Ubarikiwe katika nini? Ubarikiwe katika ile mifumo ambayo Mungu ameiweka. Kwa hiyo ukisikia mhubiri anamuita mtu mmoja, njoo nikuombee upate gari, hana maana gari itashuka toka mbinguni, itakuja kimiujiza. Wewe acha ujinga. Ile tunasema ile ni muktasari, mjumuisho wa yale yote yatakayotokea. Unayatafuta neno moja. Una nia kuwa na gari, njoo nikuombee. Kwa maana yale ambayo unayatenda ili upate gari ya halali. Maana usitafute mali, usitafute utajiri kwa kumuumiza mwingine, hapana. Usitafute mali kwa kumdhulumu mwingine, hapana. Yale ya halali ambayo kwayo wewe unaamini ukiyatenda, ya kulima viazi kule kwetu Mbeya Uporoto, ya kulima pamba kule kwetu Simiyu, ya kulima miua kule kwetu Morogoro Mtibwa, Ifakara Kilombero, na kuviuzia viwanda vya miwa vya sukari, hayo Mungu ayabariki. Njoo nikuombee. Ukitenda hayo, azma yako ya kupata gari ifanikiwe. Na gari yako ikija toka Dubai, toka Japan, utaratibu wote wa kuclear kule bandarini, gari itoke, Mungu akufanyie wepesi. Njoo nikuombee upate gari. Ukienda kwa maswa TRA, Mungu akufanyie wepesi, akupe kibali. Anasema Moses, Mungu, utushi wa Mungu ukutangulie, ndio upate kuona rehema katika kila ofisi ya umma utakayoingia. Njoo nikuombee. Wewe mwenye nia kupata gari, njoo nikuombee. Sasa wewe utakuombea ukiwa TRA, nitakuombea kwa unaongea neno la mwisho, njoo nikuombee upate gari. Sasa Ukipata mhubiri ambaye anataka watu wasihame, wasiende kwao wanaoombea kupata magari, atachukua hako tu. Tunaombea upate gari. Huo ni utapeli tu. Injili za kitapeli hizo. Umeelewa vizuri msikilizaji wangu wa City FM? Ukimchukua mhubiri ambaye anatafuta lugha ya kuzuia watu wake wasihame kwenye kanisa lake au kwenye hiyo madhehebu yao. Madhehebu yao waambie huo ni utapeli tu. Tunaombea upate gari. Utapataje gari? Gari mpaka utoke mbali. Unaona? Kwa hiyo anatumia akutukanaye achague tusi. Anapotosha ule ukweli wa Biblia ambao Mungu anamtuma Musa amfundishe Haruni aweke fahari juu ya Israeli. Aweke fahari ya jina la Bwana juu ya Israeli. Sikilizeni Wakristo wenzangu kupitia City FM. Tukielekea tarehe 1 ya Jumapili. Sikiliza. Na mnaonitazama kupitia mitandao ya kijamii. Sasa inatakiwa wewe uondoke hapo uende kutafakari hiyo fahari ya Bwana ambayo Mungu anataka iwe juu ya Israeli. Uende uitafakari hiyo fahari. Uitafakari fahari ya jina la Bwana wa majeshi. Jina lipitalo majina yote. Jina lipitalo majina yote. Kwa jina hili kila goti lipigwe. Kwa jina hili kila ulimi ukiri. Jina la Mungu ambaye anasema fedha na dhahabu ni za kwangu. Jina la Mungu ambaye aliumba nchi, mbingu na bahari na kila kitu kionekanacho. Fahari ya jina la Mungu aliye juu ya masalafi na makerubi. Fahari ya jina la Mungu anayesema mambo ambayo hayako kana kwamba yamekuwepo. Fahari ya jina la Mungu aliyemwambia Abrahamu, toka nchi hii nenda nchi nitakayokuonyesha. Fahari ya Mungu ambaye alimponya Shadraka na Abednego ndani ya moto. Fahari ya jina la Bwana Mungu huyo iwe juu ya Wamakonde, juu ya Wagogo, juu ya Wanyakyusa, juu ya Wachaga, juu ya Wapare, juu ya wafanyabiashara ndogo ndogo, juu ya wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Fahari hiyo iwe juu yao. Ashumu, haya maombi yako Mungu anayasikia. Na hiyo fahari inashuka na kwenda kwa watu hao. Yo yo yo. Hao jamii hiyo kupata gari ni kama kusukuma mlevi tu kwao. Kila mchakato atakaotumia kuelekea utajiri wao wa halali kwa wakati wa Mungu utafanikiwa. Kila mchakato utafanikiwa. Na hasa anayeomba kwanza ana wito. Mungu alimuita, hakupenda kuwa mchungaji, hakupenda kuwa askofu, hakuingia kwenye uchungaji na uaskofu kwa sababu alikosa ajira. Hapana, Mungu alimuita, alimuita tangu tumboni kwa mama. Ana mafuta ya Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote, nature yake, asili yake, kabla misingi kuwepo yukoje, damu yake ikoje, moyo wake anapoona watu ukoje. Huyo anaomba maombi ya kiwango cha Elia. Elia alikuwa mtu kama sisi. Tofauti ya Elia na sisi na nyinyi na wale na wao na wewe, unaomba kwa minajili ya kudipu, unaomba kwa minajili ya kudipu, au humaanishi, unabahatisha bahatisha, huamini kwa dhati. Lakini Elia aliamini kwa dhati. Dhati yake katika imani ilifanya mvua isinyeshe kwa miaka 3. Halikadhalika wahubiri wote ambao wanatembea chini ya upako na uwezo wa Roho Mtakatifu hawana kijicho, hawana hila, hawatafuti fedha wala umaarufu. Wako hapo kumwakilisha Mungu wa mbinguni, wakiomba hata mbinguni kwa usahihi. Utukufu wa Mungu unashuka, na mchakato wa watu kupata gari huwaga mwepesi, na upepo wa bahati unacheza upande wa watu hao. Maana kuna kitu kinaitwa bahati, upepo wa bahati, upepo wa bahati unacheza upande wa watu hao. Na ndio maana wakati wote nimesema huu ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi kama tai. Sasa hayo maombi hayo ni hivyo hivyo kwa anayesoma shule. Una kijana yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, Mzumbe, Makerere Uganda, kama yuko Houston Marekani, Florida, Miami, yuko Ufaransa, yuko wapi, kokote kule. Naambia Mungu Baba, fahari ya jina lako iwe juu ya mwanangu anayesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Fahari ya jina lako iwe juu ya mwanangu anayesoma form 6. Fahari ya jina lako. Unaomba hivyo hali unamaanisha. Ndio maana maandiko yanasema mambo mawili: Torati isitoke kinywani mwako, Hilo shauri lingine. Lakini tafakari sana maneno ya Musa, shauri lingine. Mawili. Torati isitoke kinywani mwako, lakini tafakari maneno ya Musa. Umetafakari, umelipa thamani jina la Yesu, umelipa thamani jina la Mungu Baba Mwenyezi, Mola Muumba mbingu na nchi, asiye na ushirikiano, asiyezaa wala kuzaliwa, asiyeumbwa, yuko milele na milele. Mungu hajawahi kuzaa wala hajawahi kuzaliwa, anajitegemea kama Mungu Mwenyezi. Ukatafakari, ukasaminisha uwezo wa jina lake ambayo inatawala dunia, inatawala mbingu, ukalisaminisha. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu atawashuhudia, atamshuhudia Yesu. Roho Mtakatifu amekusaidia kulisaminisha jina la Yesu na kulipa utukufu unaostahili. Ukalisema, fahari ya Mungu iwe juu ya watoto wangu wanaosoma shule za chekechea, wanaosoma zile shule za watoto wa awali. Fahari ya Mungu, fahari ya Mungu, fahari ya Yawe iwe juu ya watu hawa mwezi wote huu wa tano, kuanzia tarehe 1 Jumapili, utaona uaminifu wa Mungu, utaona uaminifu wa Mungu. Na hapo unachukua maji yako ya upako unakunywa. Kama unafuta upako unapaka kipaji cha uso, au unachovya kwenye sikio au kwenye kidole. Afu naingia kuchakarika, wakati fahari ya Mungu iko juu yako, na mwenye haki anaishi kwa imani. Sasa leo ningependa nizungumzie mifumo ambayo Mungu anaitumia kubariki watu wake. Nazungumzia mifumo ambayo Mungu anaitumia kubariki watu wake. Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, akombolewa damu ya Yesu, kombolewa.
Ambayo Mungu ataitumia kutubariki na kutuponya. Cha kwanza, mifumo ambayo Mungu ameiweka, kanuni, taratibu, kwa lugha nyingine ngumu kidogo japo si nzuri, masharti na mifumo ile inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mifumo inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kama leo unasikia sauti inayosema kesho Jumapili ya tarehe 1 twende kwa chifu, au leo Jumapili tarehe 1 hii saa 4 mpaka saa 11 milango itakuwa wazi, madhabahu ya Mamre GRC kwa mzee wa upako. Usifanye mgumu moyo wako. Ukisikia sauti anasema nenda panda Mamre, nenda kaombe kwenye maombi, usifanye mgumu moyo wako. Kusikiliza sauti ambazo Ayubu anaziita za watabishaji. Fanya hima, twende kusali. Fanya hima, twende kwenye maombi. Hata kama sio kwenye kanisa, kwenye huduma ya maombezi anayoiongoza Antony Lusekelo mzee wa upako, basi kule ambako unasikia sauti na kuongoza, fanya hima, twende kwenye maombi. Usishindane wakati wote na sauti ya Mungu ndani ya moyo wako. Na ili kutekeleza yale ambayo Mungu anakueleza si rahisi vile. Kuna vita vya kimawazo, vita vingi tu utasikia moyoni. Leo umechoka, leo una wageni, nenda wiki ijayo. Huku shida inazidi kutafuna, ukosefu wa amani moyoni unazidi kuongezeka. Mimi naona aibu, sijaenda siku nyingi kwa mzee upako, utaonekanaje? Naona aibu. Si shida, inazidi kutafuna. Ukisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe wakati wote, tii, maana kutii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka zote za kuteketezwa. Anasema nitakapotii, usiishie kwenye kutii tu, lakini kubali. Unaweza ukatii lakini hujakubali. Ndio maana bado una sita sita, unasema nitaenda tu kwenye maombi, ngoja sijaenda siku nyingi, alafu nimemkumbuka mzee wa upako, lakini naona aibu, nitaanzaje? Tii, kubali. Mimi nakumbuka zamani wakati nasoma shule ya msingi, nilikuwa mtoro sana. Nikikaa wiki mbili sijaenda shule, kwenda ile kukaa tena inakuwa shida, inaniathiri kisaikolojia. Kwenda naona aibu, ndaanzaje kuingia darasani? Mwalimu atanionaje? Nazidi kutokwenda mwezi, miezi. Mwisho wa taarifa nafika kwa wazazi, wewe hujamuona shuleni miezi miwili, mbona aliondoka? Anaondoka kama nilikuwa naondoka nyumbani kwenda shule, naishia pale maktaba. Ile maktaba pale Iringa mjini ilikuwa inafunguliwa saa 4. Kwa hiyo saa moja natembea tembea, ifika saa 4 naingia maktaba nasoma vitabu. Moja nikuta askari moja FFU zamani, sasa alikuwa mwaka 80. Mimi mle nasoma vitabu. Akamwambia wewe bado mtoto mdogo, kwani hujaenda shule? Akamwambia mama, mwalimu ameniruhusu. Yule askari akaniangalia akajua mimi muongo. Eh bwana wewe alinizaba kibao. Nikashangaa tu niko nje. Nilitoka maktaba sikujua. Sasa na kanisani hivyo, hiyo ndio inakuasili. Ndaanzaje? Kwa mzee mpaka sijaenda miaka miwili, sijaenda, ndaanzaje? Kupanda zile ngazi. Lakini karoho kanasema nenda kwenye maombi kwa chifu. Kumbuka mzee mpaka alikuombea ukapata kazi, ukapona ukimwi. Mzee mpaka akakuombea umetakata.
Ulitakata. Sema mambo yako kwa ulizani wahubiri wote wana neema kama ya kwangu. Kuomba hata watu wakaona Mungu ni neema, na hasa katika mambo haya ya utajiri na mafanikio. Ni wahubiri wachache wana neema kama ya kwangu. Wengi watakuombea sijui uponyaji, sijui wachawi, sijui lakini yale ya magari, ya manyumba, ayo, yale ya maduka Kariakoo, sijui maduka Mbeya kule Mabatini, wapi kushamiri. Neema hiyo wanayo wahubiri wachache. Miongoni mwa wachache na Chifu Nimo, na kuwapata ni ngumu sana. Usizani kwamba ukiondoka mzee wako utaondoka na zile baraka zake, zinabaki. Utakwenda kule sasa, wewe ukisikia sauti ya tii, kubali. Kubali. Kwa miongoni mwa mifumo ambayo Mungu aliweka, mifumo ya mafanikio ni pamoja na kutii sauti yake, kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuhimiza support huduma fulani, support. Ukisikia ndani unasukumwa kumsaidia mtu, saidie. Ukisikia ndani sauti ya Mungu inasema, maana hakuna binadamu ambaye hana sauti ya Mungu, hata ambao hawajaokoka, hata mbwa, paka wanajua sauti ya Mungu. Ndio maana paka akiingia jikoni kuiba nyama, ukimkuta anakimbia, maana sauti ya Mungu ndani, anajua uizi. Lakini ukimpa nyama ya halali atakula, hata ukija anakula tu. Wanasema wanazuoni, dhamira. Dhamira ni miongoni mwa sauti ya Mungu ndani ya mtu. Tena dhamira inatembea na sisi kila wakati, kwa kile ambacho jamii husika imekubaliana, hichi ndio, hichi sio. Dhamira inasema. Kwa ukisikia sauti inasema jambo kwa msisitizo, sauti ya Mungu kila mtu anaijua. Acha zile zingine ziko nyingi moyoni, ziko nyingi, lakini iko moja na haijagi mara nyingi. Ikija inakuja na upepo wake, ikija inakuja na mafuta yake, ikija inakuja na moto wake usiounguza. Inaleta hali fulani ndani, sauti ya Mungu ndani ya moyo, hata kwenye damu. Unajua huyu ni Mungu anasema na mimi nitende kitu fulani. Na kwa pengine inakuja hata kwa njia ya Biblia, kwa njia ya maandiko. Nasikia andiko moja limeuishwa, kila neno lenye pumzi lafaa. Mungu amelipa pumzi ya Roho Mtakatifu. Unalisoma siku zote, lakini siku unalisoma katika hali ya pekee ya kitofauti. Kama unasoma kwa macho mengine matano zaidi. Sauti ya Mungu unaweza kusikia kati baba askofu yuko pale anahubiri. Katika maneno yake 10 au 60, 70 kuna moja litakuja tena ambalo lingine hata ulipendi kusikia. Lakini itakuja na upepo wake, itakuja na hali yake. Kwa hiyo Mungu anasema na mimi. Na wale ambao wana moyo kabisa, bali ni kitima, mtima wa moyo, unasikia hata kufuta machozi, nasikia kwa mbali machozi na kutoka, kama nasikia Mungu ananihudumia. Kwa hiyo tutakusanyika mtoni penye kiti cha Mungu, na tuonane mtoni, patakatifu kwetu ni mtoni, tutakusanyika mtoni penye kiti cha Mungu, na tuonane mtoni, Pamoja na kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Mungu wako. Mungu wako. Mungu wako. Utakuwa binti yangu mtu wa ajabu, usikii sauti ya Bwana Mungu wako wala uielewi. Unapuyanga tu Dar es Salaam hapa. Puyanga tu pengine kule Mwanza wapi. Hujui sauti ya Bwana Mungu wako. Nakimbia kimbia tu kwenye maombezi mara huku mara kule, lakini sauti ya Mungu haijui. Na Yesu anasema sifa ya kondoo wangu ni kuijua sauti yangu. Kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Wakisikia sauti ya mwingine hawamfuati. Yesu anasema Injili ya Yohana 10. Sifa ya kondoo ni kusikia sauti ya mchungaji wake. Anajua ni sauti ya mchungaji wangu. Kadhalika sauti ya Mungu wako ni zaidi sana, kuijua sauti ya Mungu wako. Anayekwea penginepo ni mwivi tena ni mnyang'anyi. Yesu anasema kondoo wanapita katika mlango. Kondoo anayekwea kwingineko ni mwivi tena ni mnyang'anyi. Lakini kondoo wangu wale sauti yangu wanaijua. Hii sauti ya baba mchungaji wangu, hii sauti ya baba askofu wa kanisa letu, hii sauti ya padri wangu wa parokia sijui ya wapi, hii sauti hii ndio hata ndugu zangu Waislamu kule, unajua sauti ya shehe wangu, imamu wangu wa msikiti wa Temeke, hii sauti ya imamu wangu, sauti ya Kinondoni Mkwajuni, sauti ya mchungaji wangu. Maana iko baraka, iko baraka inayosema mfahamu sana Bwana Mungu wako ndipo utakapofanikiwa. Ufahamu katika Mungu huleta baraka. Ufahamu. Utapataje ufahamu? Anasema nitaweka maneno yangu, nitaweka maarifa ndani ya makuhani, na watu watayapata maarifa huko kwa makuhani. Ukitaka maarifa, njoo tusali Jumapili kwenye maombezi Jumapili. Utapata maarifa jinsi ya kumkaribia Mungu. Atatuwae matatizo yetu kwa kishindo cha malaika na upako wa Roho Mtakatifu. Mungu aponyaye, atendaye yasiyowezekana kwa wanadamu. Na Mungu ni mwema kwa watu wote kabisa, kama ambavyo anawapa jua wabaya na wema, alikadhalika Mungu anawapa jua watu wote. Haya maana maombezi haya ni kwa ajili ya Wakristo tu. Watu wa dini nyingine hawezi kuombewa na Wakristo, ni Wakristo peke yao. Kuna oxygen ya Mkristo hapa na ya Mbuza na Muhindu. Oxygen ni moja tu. Box anayovuta Mbuza, anayevuta Muhindu, anayevuta pagani ni hiyo hiyo. Hakuna jua special hapa, ili jua kwa sababu ya Wakristo, ili jua haliwafai si Wahindu, wanaabudu bagwani, wapagani. Ili jua letu wote. Alikadhalika Mungu ni wetu wote. Anayekwambia maombi sio haya maombi, huwezi kuombewa na Mkristo kwa sababu wewe ni Mbuza, huwezi kuombewa na Mkristo, hajui. Hajui atendalo. Hajui atendalo. Ni ile tu siasa, ubaguzi wa kidini tu. Huwezi leo kutaka leo ni aishi maneno ambayo alisema Musa miaka 3000 iliyopita ni yalete leo. Utaleta leo maneno ya Musa aliyoongea miaka ile kwenye Torati, leo utaleta. Musa anasema mtu akiiba sio unampeleka mahakamani, unapiga mawe mpaka anakufa. Utaleta leo, utaanza kupiga mawe watu wakiiba hapa. Ukipiga mawe mtu akiiba, kamata silo na kamata wewe ndani. Umevunja sheria. Musa anasema mwanamke akizini mkimshika sio unampeleka mahakamani, sio anafungwa, mawe. Musa anasema mtu akitukana baba yake, mama yake, akalala na mama yake mzazi, mawe. Utaleta hapa leo. Kwa hiyo kuna mama ambayo lazima utumie akili na hekima, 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 kwamba jambo hili Mungu Musa aliongea kwa mazingira yale. Leo kasema eti ukisikia maombi ya mtu ambaye sio wewe Mkristo, usifuate maombi ya mtu ambaye sio Mkristo. Anaomba sio kwa dini yake. Wewe utaonekana wewe ndio, yani wewe. Si unaishi dunia gani?
Dunia gani sijui? Dunia gani sijui? Mungu ni wa wote. Cha msingi mtu asitumie kwamba amekuombea umepona afu asema acha dini yako. Huyu naye mbumbu mwingine. Muombe mtu akipona mtume kwenye dini yake akamshukuru Mungu. Kama mtu akibarikiwa mwambie nenda kashukuru Mungu kwenye dini yako. Mtu kwenda kwenye dini, kwenye maombi akafunguliwa akapona, isiwe ndio tiketi kuomisha dini yake. Kuabudu kubaki kuwa ni hiari ya mtu. Sio shinikizo. Sio shinikizo la maombezi. Unashinikiza ili ufunguliwe, acha dini yangu, vunja madhabahu zile, vunja madhabahu. Muache Mkatoliki avae rozari yake. Na umwambie nenda kesho kaporoka mshukuru Mungu. Usimwambie acha sijui acha Katoliki yako, sijui hujabatizwa maji mengi mpaka ubatizwe kwanza. Wewe usiseme haya maneno. Mungu hahitaji kibali cha mtu ili ashuke. Hahitaji kibali cha mizimu wala mapepo. Usiseme hayo maneno. Mjue sana Bwana Mungu wako. Mjue sana Bwana Mungu wako. Ndivyo mema yatakufuata na mema yatakutafuta ukimjua Mungu. Mema mengi yatakutafuta. Sasa mkitii, mkikubali, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi. Hawa wanaosema mnaombea watu kupata magari ni matapeli, ni injili potofu. Fafanua baba askofu. Biblia inaposema mema ya nchi ina maana gani? Ina maana gani? Ina maana gani? Kumpiga busu mkeo afu inaishia hapo mema ya nchi. Ina maana gani? Fafanua. Fafanua. Mema ya nchi maana yake nini? Mema ya nchi ni kuendesha gari kali X5, BMW, Mercedes Benz, Cadillac Escalade, Suzuki, Subaru, kupanda ndege kwenda likizo nyumbani Moshi na Arusha. Ndio mema ambayo Mungu anazungumza baba askofu. Mema ya kulima kahawa ikastawi, ukaexport kupeleka Ulaya, ndio mema Mungu anazungumza hapa. Mema ya wanawake wazuri wale wakisukuma, wakipale, wakichaga, wakizalamu, wakimakonde, wakipiga wax na dhahabu kali, pamba kali na perfume za 100,000, perfume ya 30,000 60. Ndio mema ya nchi. Kushika simu kali, smartphone. Ndio mema ya nchi. Kuwa na bodaboda 3 4 5 na tena kila siku. Ndio mema ya nchi. Watoto kusoma na kusoma, kuwa na degree 3, 5, 6, maprofesa wanatoka katika viuno vyako, ndio mema ya nchi ambayo Mungu anasema hapa. Kitina kubali mtakula mema ya nchi. Kwa si kosa kama mchungaji, baba askofu, mtume, nabii, mzee wa upako, nikajiridhisha kwamba mtu huyu amekidhi vigezo vyote vya kuanza kula mema ya nchi. Nikasema pita mbele nikuombee upate gari. Nimejiridhisha kwa mujibu wa Torati, Zaburi, Injili na manabii, kwa mujibu wa wito ambao Mungu aliniita, agano la Mamre Miami, pita mbele bwana mdogo nikuombee upate gari. Na Yesu anasema kama mniamini mimi, mziamini zile kazi. Kwa mzee wa upako kupata gari yani cha mtoto. Kuna watu mlikuja hapa malofa, leo mna magari. Wewe si shahidi unanisikiliza. Lofa kabisa. Lofa kabisa, leo mnapaki magari nyumbani kwako au kote kule. Tulipojiridhisha bahasha ya ukombozi umechukua, ukaandika gari mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Cha kawaida. Na mimi ningesema maaskofu wote, wachungaji wote, msijivunge, acheni baraka kwa watu. Acheni baraka kwa watu. Wekeni fahari ya jina la Mungu wa majeshi kwa watu. Jumapili ya tarehe 1, waambieni waumini Bwana akutangulie, akuangazie nuru za uso wake. Ukiingia kuchakalika, Bwana akutangulie, na baraka ya Baba Ibrahimu iwe na wewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini ikifika mahala mkiona dhambi zimezidi, uzinzi umezidi, mnakemea. Ulevi umezidi, mnakemea. Usengenyaji umezidi, mnakemea. Uvivu wa ibada umezidi, mnakemea, huku mkifundisha. Yote hayo ni package. Pilau ina chumvi, pilau ina ndimu, sijui ina bamia. Pilau haiwagi na kitu kimoja. Utajiri ni sehemu ya viungo vya pilau. Utajiri ni chachandu ya wokovu. Utajiri si dhambi.
Watu wa Mungu wote katika Biblia ni wachache sana walikuwa maskini. Pengine katika 199 watu wa Mungu wote walimiliki mali na utajiri. Na Mungu anasema na kupeleka nchi ile. Moja ni nchi ya shaba, mbili ina chuma, tatu inafuka shaba na chuma, nne ni nchi ya makomamanga, ni nchi ya makomamanga, ni nchi ya shahiri. Tano utakula pasina shida. Akamalizia ni bonde la maziwa na asali, nchi ya Kanaani, nchi ya Palestina. Ndio bwana, kikubali, kikubali, kikubali. Mabinti hamtazura barabarani bila kuolewa. Hata ikiwa hivyo, njoo tuombe. Sio unazurura mwaka wa kwanza, wa 7, 20, unazurura 21, unazurura tu 25, 30, bado unazurura tu. Yesu ni for will. Umekwama wapi? Njoo tuombe. Nini kinakukwamisha? Nenda kwenye maombi. Nenda kachukue maji ya upako. Nenda kachukue mafuta ya upako. Wapi umekwama? Mwaka wa 7 una mtoto, wa 8 una mtoto. Wapi umekwama? Maombi ni for will. Ndio maana mzee upako akaitwa Katapila. Katapila kazi yake ni kufagia njia, kuwatengenezea wengine njia. Kama ambavyo mitume na manabii wengi nimewatengenezea njia, mafuta ya upako, maji ya upako, wanapita kwenye njia za mzee upako. Ndio. Katapila. Katapila itapita tarehe 1, si ya kesho Jumapili, tarehe 1, si ya leo, tarehe 1 au ya wiki hii, tarehe 1, tarehe 5. Katapila itapita kufagia njia, kuachilia hekima kwa watu, maarifa kwa watu, katika jina la Yesu. Tunaelekea Jumapili hii ya tarehe 1. Jumapili ya tarehe 1. Jumapili hii tarehe 1. Na sasa ni majira ya kumuona Mungu mtetezi wetu akikutetea. Niseme, ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, mfumo ambao Mungu ameweka unasema, na kuyatunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Sasa maagizo ya Mungu ni yapi? Maagizo ya Mungu ni hivyo: kuamka asubuhi, kufanya kazi kwa bidii, katika pale tunasoma Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe watukosea. Kwa hiyo lazima wale ambao wametukosea tuwasamehe. Kwa sababu kusamehe humpa unafuu anayesamehe, lakini anayesamehewa hupata unafuu zaidi. Na hasa yule ambaye anajutia makosa yake kwa dhati. Ukimsamehe unakuwa umetimiza Torati, sheria, Zaburi na manabii. Unamsamehe aliyekukosea. Kuto kusamehewa na mtu uliyemkosea huletaga mashetani, huletaga nguvu za kichawi, nguvu za kijini, nguvu za kuzimu, na zinaanza kuwapaga watu na kuwatesa. Kuto kusamehe huharibu afya kwa anayekataa kusamehe na pia anaye hajasamehewa. Dunia leo imekuwa nzuri kwa sababu ya watu kusameheana. Kusamehe ni hiari, si lazima, lakini tumia hiari hiyo kusamehe wengine. Na unapomsamehe mtu unajipambanua kwamba ni mkubwa kuliko lile kosa ulilokosewa. Unapokataa kusamehe, una maana hilo kosa ni kubwa kuliko wewe, ndio maana unakataa kusamehe. Unaposamehe una maana aliyekukosea ni mpumbavu, hana akili. Unapomsamehe unazilisha wazi, huyu ni mjinga, huyu hana akili, kwa unamsamehe. Unapokataa kusamehe una maana huyu ana akili kuliko wewe.
Na huyu ana akili kuliko wewe, ndio maana ulikosea. Lakini unapomsamehe maana umemdharau. Kusamehe ni gharama, lakini kutokusamehe ni gharama zaidi. Ushauri wa mimi kama mchungaji wako, mzee wa upako chief, nasema samehe 7 mara 70. Huko ndio kuyashika na kuyatunza maagizo ya Bwana Mungu wako. Sehemu ya fafanuzi ya kushika maagizo ya Bwana Mungu wako. Kutokudharau watu kwa sababu ya hali zao, maskini wao, uduni wao wa elimu. Kujua kuishi vizuri na watu, maana unawahitaji watu kwa njia moja au nyingine. Unahitaji watu, lakini watu sahihi. Unahitaji watu wavuta bangi, unahitaji watu walevi, unahitaji watu waongo, unahitaji watu wenye fitna, unahitaji watu sahihi. Najua binadamu wote ni sawa, lakini watu wote hatuko sawa. Wengine wana nyumba, wengine hawana nyumba, wengine wana magari, wengine hawana, wengine wana mashamba, wengine hawana, wengine wameolewa, wengine hawajaolewa, wengine majambazi, wengine watenda haki. Maana ni watu wanatofautiana, lakini binadamu wote tuko sawa. Maana yake tuna mahitaji yale yale ambayo watu wengine wanayo, lakini watu tofauti. Sasa unahitaji watu, lakini pia unahitaji binadamu, lakini walio sahihi, ambao hawashiriki mambo ya ushirikina. Hawatoi makafara ya kuku, sijui panya, sijui toa kafara ya kuku, sijui ya mbuzi. Wao kafara yao ni maombi, ni dua, ni sala. Unahitaji watu sahihi ili ufike kule unakofika. Ndio maana kesho tarehe 1 mwezi wa 5, baada ya kuanzia saa 4 asubuhi, milango itakuwa wazi ili kuachilia baraka upako kwenye maisha yetu wote kabisa kabisa, wote kule uliko. Mwambie mwenzako chifu yuko kwenye radio City FM, yuko kwenye mitandao anazungumza, yuko channel 10 anazungumza, na Mungu akubariki. Nisamehe, samehe Yesu, naomba nisaidie, saidie Yawe, saidie, naomba saidie, saidie, saidie Yawe, naomba nisaidie, saidie Mola, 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 nisaidie, Mola wangu, Mungu wangu, naomba nisaidie, nisaidie Mungu wangu mimi, naomba nisaidie, usiniache peke yangu, Yesu, usiniache peke yangu, Yesu, Yesu, peke yangu, usiniache peke yangu, peke yangu Yesu, naomba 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 usiniache peke yangu Yesu, naomba usiniache, napoomba nisikie Yesu, nisikilize, napoomba nisikie Yesu, naomba kusikilizwa, napoomba naomba Dhambi, naomba kusamehewa, hata kama nina dhambi, naomba kusamehewa. Nimekosa, nimekosa mimi, najutia makosa yangu. Nimekosa, nimekosa Yesu, najutia makosa yangu. Nimekosa, nimekosa Yesu, najutia makosa yangu. Nimekosa Yesu, najutia makosa yangu. Najuta, najuta, najutia makosa yangu. Najutia, najuta, najutia makosa yangu. Hata kama naomba kusamehewa, hata kama nina dhambi, naomba kusamehewa. Ninajuta, najuta, najutia makosa yangu. Msikilizaji wa City FM, mitandao ya kijamii yote, hiyo ndio mifumo ambayo Mungu ameweka tubariki. Tukifika hapo, ahadi ya Mungu inaahidi atakukuza kuliko mataifa yote, kwa ngazi ya familia, ngazi ya ukoo. Yaani kwenye familia yenu mko saba, wewe utakuwa una nafuu kuliko wenzako. Utakuwa nafuu kuliko wenzako kiafya, kimapato, afya ya akili, afya ya moyo. Sio afya ya moyo huu unaopumua, ule moyo wa ndani wenye chemchemi ya uzima. Kama katika familia mko saba mnarogwarogwa, basi wewe pekee ndio itakuwa hata ukitupiwa uchawi una bounce, na hata wachawi wanaamka asubuhi wanakushangaa, bado unadunda. Kama biashara yako bado inachanganya, kibali chako kule kazini, nyota yako kule kazini bado inang'aa. Wewe na mmeo na mkeo, ndoa yenu iko salama. Walizani wakaroga, wakatumia nguvu za kichawi kuroga ndoa yako, wanashangaa bado mnaendelea kuishi maisha ya upendo na uaminifu. Hiyo ndio tafsiri ya kuwa juu kuliko mataifa yote. Naanzia ngazi ya familia, inakuja ngazi ya ukoo. Ukoo wenu kule Watanga, ukoo wenu sijui mnatoka sijui Musoma, kina Chacha, kina Wambura. Katika kina Wambura wote wewe ndio utakuwa Wambura mwenye afueni. Lakini ili ufike hapo ni mchakato, si jambo la kuokota tu kama korosho. Ni mchakato. Hata kuumba dunia ulikuwa ni mchakato uliogharimu siku 6. Hata Abrahamu ili ampate Isaac ulikuwa ni mchakato uliogharimu miaka 25. Kwanza ulianzia pale Abrahamu alipoamini, akakiri, mchakato ukaendelea, Abrahamu akasubiri. Ni mchakato. Jambo muhimu la kutafakari na kushika ni kuwa mahali sahihi. Ni kuwa mahali sahihi. Ni kwamba uendi stendi ya mkoa kule Kibamba kusubiri meli ya kwenda Zanzibar. Kweli unasubiri usafiri wa kwenda Zanzibar kwenye stendi ya mabasi, sawa, lakini sio mahali sahihi. Nenda feri. Unakwenda kule kwetu Musoma au Mwanza au Singida, unakwenda kule feri kusubiri usafiri kwenda Singida. Unakuwa mahali sahihi. Unahakikisha mahali ulipo maji yanatoka. Usingoje mahali bomba haitoi maji, wewe unangoja. Unakaa ukimsubiri Mungu mahali maji yanatoka, ukijua niko kwenye foreign, kesho ni yangu. Na unaona foreign inakwenda na jamu inapungua. Maana Mungu hawezi kuweka jamu tukajaa wengi tunasubiri kazi. Mwaka wa kwanza unaombewa kazi, wa pili, wa tatu. Moyo wa binadamu, inasema kitabu cha Mhubiri. Moyo wa binadamu ukingoja jambo kwa muda mrefu huugua, hufadhaika, hufadhaika. Hata Abrahamu alimgoja Isaac miaka 25 Sio 25 ya kwako wewe unaishi miaka 60. 25 ya Abraham aliishi miaka zaidi ya 130. Maana ukingoja kwa miaka 30 na maisha yako ukiwa sasa hivi hapa kufika 70 mzee umeshachoka. Wenzetu walikuwa wanaishi miaka 130 na kitu. Kwa hiyo unachosema kwa kuwa kichwa, kukua juu ni mchakato. Ule ni mchakato. Mimi mzee upako hapa ni mchakato. Unakwenda kuombewa, hujazaa mtoto. Sasa ni mchakato. Inabidi uende kule ukalae na mume wako, si ndio bwana? Alafu ushike mimba, alafu elelelele mimba ilelewe, maana kuna wachawi wanaloga usizae. Kuna wengine watakuloga mimba iharibike. Kwa hiyo lazima uende kujichovya ndani ya upako. Usihame kwenye wingu la upako. Usihame mahali Mungu alikutokea. Usihame Mamre. Usihame Ruzu. Kama Lutheran baki huko huko Mungu alikutokea. Kama Anglikani baki huko huko. Kama sisi kwa mtume na nabii nani baki huko huko. Usihame. Huwezi kupeleka mtoto wa nguruwe akanyonyeshwa na paka, huwezi. Muache nguruwe aliyezaa mtoto anyonyeshe mwenyewe. Kama ni ng'ombe kazaa mtoto anyonyeshe mwenyewe. Huwezi kupeleka watoto wa bata wakatunzwa na kuku, watakufa tu. Maana bata tabia yake, asili yake hutangulia watoto. Kuku analinda, watakufa tu. Kwa hiyo unangoja ukiwa mahali sahihi. Ni mchakato, ni mchakato katika jina la Yesu. Ni mchakato. Mimi mzee wa upako nimeona Mungu. Watu wengi ambao wamekaa wakasikiliza maneno haya yenye busara, yenye hekima ya mzee wa upako, wakaamini utajiri ni mchakato. Leo wana magari, leo wana manyumba. Lakini ukiwaza kwa mzee wa upako nilikuwa na miaka 7 iliyopita nikiwa nimechoka mbaya, leo nina gari 3, leo nina nyumba. 70% ya watu ambao nawaombea katika 170 utoboza. Maana Mungu ni mwaminifu. Lakini si maombi tu, mchakato huo unaendana na kusikiliza. Maana wewe ulikuwa unataka maombi upate hela. Mtu unapiga mke, ujali wazazi. Haya, afu nataka Mungu akupe hela za nini? Watu wengine hampati fedha, una laana, mama yako ananungunika kule Masasi Mtwara. Mama ananungunika kule Iringa. Mama ananungunika umemtupa mama kule Njombe. Mama umemtupa kule Musoma, una mwaka huja mama hata kumsalimia, hata kumtumia 1000 tu. Na imeandikwa, watii wazazi wako na uheshimu wazazi. Maana baba na mama ni Mungu wa pili, kupitia wao Mungu duniani alikuleta. Na hiyo ndio amri ya Mungu yenye ahadi. Kumtii baba na baba ni amri. Amri. Mheshimu baba na mama ni amri, sio sheria. Amri. Hakuna utashi. Hakuna utashi, hakuna hiari kwenye kumheshimu baba na mama. Sasa watu wangapi ama mama hujamheshimu, baba hujamheshimu? Kwa ndakutuma uende kutengeneza na mama kwanza. Katengeneza na baba kwanza. Kama amekufa basi mwambie Mungu nisamee, mama nilimuumiza wakati hai. Niliumiza hisia za mama yangu. Niliumiza hisia za baba yangu. Mungu nisamee kwa niaba ya baba zangu ambao sasa wamekufa hawezi kusikia hata nikitubu, ni wafu. Nisamee Mungu wa mbinguni. Ndio hapo tunasema ni mchakato. Ndio. Kwa nini wewe ufanikiwe? Kwa nini uzai? Wenda uzai ulitoa mimba sana. Wenda uzai kuna kitu kibaya ulitenda. Unapohudhuria makongamano haya ya maombezi, kuna mambo utaokota. Kuna maneno utaokota yatakufanya yale maneno ufunguke, ujue ala kumbe, ala kumbe. Katika jina la Yesu aliye hai. Wanaumwa TB sugu, upone. Upone. Kansa upone. Malaria sugu, UTI sugu, upone. Kama uko kando ya redio yako au uko kando ya TV yako, hapo hapo ulipo, kaa kwa imani, kaa mkao kupokea uponyaji, upone. Hata kama ulikuwa unafua nguo, acha kufua nguo. Kama ulikuwa unafanya chochote kile, tulia, upone. Upone hiyo kansa, upone hiyo TB. Umefungwa na nguvu za kijini, upone, ufunguke, uwe mzima. Ndio, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyefungwa usizae, umefungwa na nguvu za kijini, umefungwa kichawi, funguka, funguka na amuru, funguka na amuru, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, Nguvu, nguvu ya ajabu, damuni mwa Bwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za kijini zimeshindwa, na nguvu za kichawi zimeshindwa, na nguvu za kichawi zimeshindwa, na nguvu za kijini zimeshindwa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa, mikosi na bara imeshindwa, mikosi na bara imeshindwa, mikosi na bara imeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaponya kabisa. Upone msikilizaji wangu, nasikia rohoni kuambia wagonjwa wote mnaosikiliza Radio City FM kwenye mitandao ya kijamii, upone, upone. Na ukija kwenye maombi Jumapili tutakandamizia zaidi uponyaji, uponyaji zaidi. Damu ya Yesu inaondoa mikosi na balaa. Wengine wanaondoa balaa mikosi kwa njia ya uchawi, ya kichawi, lakini damu ya Yesu na jina la Yesu na maombezi na maji ya upako, mafuta ya upako ni mwisho wa barabara. Ni Alfa na Omega, ni Alfa na Omega kwa kila aaminie katika jina la Yesu. Na baraka hizi ndizo ambazo zinatembea katika mifumo ambayo Mungu ameiweka kwa wale ambao wanasikia sauti ya Bwana Mungu wao. Baraka hizi zinatembea mle. Moja, zinabariki uzao wa tumbo lako. Baraka hizi zinasimama na uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako. Binti yangu, na watoto wangapi? Watoto wangapi? Njoo tubariki tarehe na mwaka uliozaa watoto hao. Njoo tubariki, mletee mzee wa upako watoto wabariki. Awatamkie neno la baraka watoto hao. Mletee mzee wa upako abariki uzao wa tumbo lako, ili wakisoma Mungu asimame na wao kimaadili, asimame na wao, wawe ni watoto wanaojitambua, watoto wanaojitambua. Ndio, afu wakisoma warudi waje waitumikie nchi yao, wawe watu wakubwa kwa taifa letu la Tanzania, watu wakubwa kwa bara letu la Afrika, bara letu la Afrika. Kama wakiwa wanamuziki, basi wawe wanamuziki wakubwa. Kama kwa wafugaji, wafugaji wa ng'ombe wakubwa, wafugaji wa kuku wakubwa. Kama wakioa wakiwa wakubwa, waoe, apate mke sahihi anayefaa kuwa mama watoto wake, anayefaa kuwa mama mkwe wako. Kama wa kiume akioa apate mke sahihi anayefaa kuwa, akiwa binti apate mume sahihi anayefaa kuwa baba watoto wake. Uzao wa tumbo lako. Iko laana juu ya uzao wa tumbo lako? Iko laana. Kama iko laana, maombi ya mzee wa upako ni moto, na hasa mzee wa upako akiwa katika orbit yake, maombi yake yamesaidia wengi wengi. Na wengine nawafahamu vijana wangu wale kina Richard mnaofanya kazi mahali mahali, ninyi pia mnahusika na maombi haya. Mimi sio dereva wa daladala au kondakta daladala anajali ule nchi anasaua kwake. Maombi haya na maneno haya ni mahususi hasa kwa watu wangu ambao wanasali pale miaka sasa. Haya ni mahususi kwa ajili yako. Sasa wageni nao, maandiko yanasema hata wageni muwapende na wao muwafanye kuwa sehemu yao, sehemu yenu. Lakini Mungu ataishia tu.
Bariki hata mifumo yetu ya ufugaji. Mungu ameweka mifumo ya kufuga. Huko kuna baraka. Watu wengi wanataka baraka lakini wako nje ya mfumo. Pita kwenye mifumo ya Mungu hiyo. Mungu ameacha baraka. Ukiwa mfugaji, nafuga kuku wa nyama, kuku wa mayai, bata, kwale, unafuga samaki wale kule sato suzo wanafugwa, mbuzi, kuku. Kwenye mifumo hiyo Mungu ameachilia baraka. Jiconnect kwenye mifumo hiyo. Jiconnect. Mashamba weka huko. Mashamba weka huko. Na mifumo ya Mungu anasema kitabu cha Torati 28 inajitegemea. Ameweka mifumo hiyo mijini iko. Mijini iko. Mashambani iko. Sasa katika mifumo hiyo ameachilia baraka. Kubarikiwa. Vita vyetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka ya nguvu za kijini, nguvu za kipepo, nguvu za kishetani. Kuna nguvu za kishetani kwenye mifumo yetu ya uchumi. Maana shetani hushindana, kupigana vita na wanadamu kutwa kucha. Watu wanaroga binadamu. Kuna nguvu za kichawi zinatupwa duniani toka kuzimu kutwa kucha. Na kuna binadamu wenzetu wamekubali kuwa vifaa vya shetani vya kuleta uchawi kwetu. Kutwa kucha kuna watu wanawaza kuturoga. Tutawashinda katika jina la Yesu. Tutawashinda tukiwa shambani. Tutawashinda tukiwa mjini. Tutawashinda tukiwa mashambani. Tutawashinda tukiwa mjini. Tutawashinda kwenye biashara zetu za jumla na rejareja. Tutawashinda kwenye ajira zetu za umma na sekta binafsi. Tutawashinda. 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 Na katika sekta za umma nyota itang'aa. Nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri. Mungu akupe nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri. Kwenye sekta binafsi nyota zitang'aa. Tukifanya kazi na Wahindi tutang'aa. Tukifanya kazi na Waswahili wa Afrika tutang'aa. Tukifanya kazi na Wachina ukang'ae. Tukifanya kazi na Wazungu wa Jerumani, wa Marekani, wa Sweden, ndio nyota ikang'ae. Ndio. Tukifanya kazi na Wamakonde na Wanyaturu na Wanyakyusa na Wahehe na Wachaga, nyota ikang'ae. Anasema mifumo hiyo haitawaliwi, ipo katika mazingira yote. Pita humo utakutana na Mungu. Niseme kwa uchache au kwa mengi, Mungu akubariki. Tukutane Jumapili hii tarehe 1 kuanzia kama tangazo linavyosema, kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni, milango ya ukumbi wa maombezi, ngome ya maombi kwa mzee wa upako itakuwa wazi katika jina la Yesu. Mungu alibariki kapo lako la unga. Mungu abariki chombo chako cha kukandia. Nimalize kusema hivyo. Barikiwe uingiapo na utokapo. Bwana awafanye adui zako kupigwa mbele yako. Kila anayeinuka juu yako apigwe. Kwa injili hii ni maneno haya yanayosema hapa kwenye redio, maadui zako wanaokuonea kijicho bila sababu, huna hatia. Nguvu za Mungu ziwatafune kama vile kutu inavyotafuna chuma. Nguvu za Mungu ziwatafune kama vile chuma kinavyotafunwa na kutu. Kama vile chuma kinavyotafunwa na kutu, ndivyo maadui zako watafunwe. Nguvu ambazo wanatumia kukuhujumu zitafunwe. Maadui zako wapigwe mbele zako. Mungu akuandalie meza mbele ya watesi. Mungu akuinue mbele yao wakuchukiao. Na Mungu ukiamini, maadui zako wote unaowaona hapo Kinondoni, labda Masaki, Msasani, Tabata, Kimanga, Kisukuru, Goba, Mbezi, Makabe, Mwanza, Shinyanga, na kote kule, Mungu wa mbinguni awatawanya kwa njia saba. Watawanyike.
Wasambaratike, ndio watafutane, nia zao juu yako zisipatane, nia zao mbaya juu yako zisishikamane, zisishikamane, ndimi zao zigawanyike, wafitinike wao kwa wao. Ndio Mungu Baba anakwenda kuamuru baraka ije juu yako. Mungu Baba anakwenda kuamuru baraka ije juu yako. Mifumo ya baraka. Hii fedha ambayo Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, amekwenda kuitafuta Amerika kwa ajili ya Watanzania, uwe sehemu ya fedha hiyo kwa njia moja au nyingine. Fedha ambayo Mheshimiwa Rais amekwenda kuitafuta Amerika, uwe sehemu ya hiyo fedha kwa njia moja au nyingine. Hiyo fedha ikupitie, ipitie kampuni yako. Hata kama una kampuni ya utalii, ule mzunguko wa kifedha ule, ukipita pita kwenye nini shuleni uwepo, aza madaftari au chochote unauza madaftari, basi watoto ambao wako katika sekta ya utalii wanunue madaftari kwako. Ndio fedha yote ya Samia Suluhu Hassan anayoitafuta kwa ajili ya Watanzania ipite kwako. Kama ni mkulima ije kwako kwa njia moja au nyingine. Kama ni dereva bodaboda kwako. Ninaamuru katika jina la Yesu aliye hai. Nilisema Jumapili iliyopita tutakuwa sehemu ya uchumi wa Tanzania unaotengenezwa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa sehemu. Ukuaji wa uchumi wa taifa hili hautatupita kando. Ndio maana nimesema chukua maji ya upako na mafuta ya upako, ndio kadhalika na kadhalika. Na Yesu Kristo kafufuka, upepo wa upako wa Kristo Yesu kufufuka, uvute fedha. Ukifanya kazi kwa bidii, fedha ivutwe. Ukisoma kwa bidii shule, fedha ivutwe. Inawezekana wewe. Haya mambo watu wanawaachia waganga wa kienyeji. Nguvu ya jina la Yesu ina uwezo kuliko mganga yoyote wa kienyeji. Waganga wote wanakufaga wanazikwa, lakini Yesu alikufa akafufuka. Wewe unacheza na jina la Yesu. Ndio, kwa hiyo nasema ndio. Bwana aamuru baraka, baraka ya kifedha taifa hili, ataamuru ije juu yako, ije juu yako. Amini na mimi, amini na moyo huu wa maombi. Ndio, ndio, baraka inaamuriwa juu yako binti yangu, baraka inaamuriwa juu yako kuelekea mwezi huu wa 5 tarehe 1 hii, baraka iamuriwe juu yako. Naamuru baraka juu yako. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Wa tano sasa, mwezi wa nne, samahani, umefika mwisho wa mwezi wa nne. Mwezi huu wa tano, Bwana anakwenda kuweka juu ya mataifa yote. Bwana anakwenda kuamuru baraka ije ijae kwenye akiba zako za fedha, ghala zako, akiba zako za fedha. Kibubu chako kitajaa, na kila mambo utakayoyatenda, mipango utakayopanga inakwenda kubarikiwa. Mipango unayokwenda kupanga inakwenda kubarikiwa katika nchi hii hii ya Tanzania ambayo Mungu amekupa ukae uishi, unakwenda kubarikiwa. Wewe unakwenda kuwa taifa takatifu la Mungu. Na kusitembea katika njia za Mungu, tegemee Mungu, muamini Mungu, na Mungu atakuwa na wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Taimba wimbo huu wa mwisho, alafu niache baraka juu yako. Kuna mji amani ya kweli, kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni, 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 sikani ya Mungu. Sayuni, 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 sikani ya Mungu. Nakuomba kwa Roho Baba nirehemu, nami kaingie Sayuni, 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 sikani ya Mungu. Sayuni, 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 sikani ya Mungu. Nakuomba kwa Roho, e Baba nirehemu, nami nikaingie Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukifuata yeye tutafika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Sayuni, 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 Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Mungu nihurumie, nami nikaguse utukufu wako. Barikiwe msikilizaji wa City FM. Kipindi kinaendelea. Naitwa Anton Lusekelo, mzee wa upako. Alamsiki.